Muhammad, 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 Muhammad.
Wa in janahu lisalm, na pindi mabwana watamili kuelekea katika amani, manake imalu ila sulhi, pindipo anapomili nafsi zao kutaka suluhu, manake ipatikane amani na usalama. Fajnah laha, basi naye Muhammad elekea katika suluhu, elekea katika amani. Wa in janahu lisalm, na pindi hao mabwana watakapomilisha nafsi zao kuelekea katika amani, wakakwambia kwamba sasa hivi hatupigani tena, sisi tumeshaweka silaha chini. Fajnah laha, na wewe Muhammad elekea katika amani hiyo walichokitaka. Watawakkal ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu kwamba yako yote mtegemezee yeye ili upate msaada kutoka kwake. Innahu huwa samiul alim, kwani Mwenyezi Mungu yeye ni msikivu wa madai yao na pia ni mwenye ilmu katika nafsi zao, anawajua kweli anataka amani au anatafuta njia tu za kuweza kuvamieni kwa mara ya pili. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, pindipo anapoelekea katika amani, basi wakubalie amani hizo. Watawakkal ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu. Innahu huwa samiul alim, kwani yeye Mwenyezi Mungu hakika wake ni msikivu na pia ni mwenye ilmu kupitia kauli zao wanazozungumza. Wa in yuridu an yakhda'uk, na pindi wanapotaka kufanyia wewe khadaa, wanapotaka kuhadaa, fa inna hasbaka Allah, hakika mtoshelezaji wako ni Mwenyezi Mungu. Wa in aradu bisulhi khadaa liyasta'iddu lak, wanapotaka hii amani wanakusudia kwamba kufanyie hadaa ili wapate nguvu za kujiandaa, basi wewe silako, fa inna hasbaka Allah, hakika Mwenyezi Mungu atakutosha na vitimbi vyao. Huwa alladhi ayyadaka binasri, yeye ndiye ambaye atakayekutia nguvu kwa kukunusuru wewe, wa bil mu'minin, na kuwanusuru waumini waliokuwa nyuma yako. Na ndio maana kuna vita fulani vilipiganwa, Waislamu wakawazingira makafiri, lakini kuna kafiri mmoja alipoelekezewa upanga, basi alisema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sahaba akamwambia, sasa hivi sikutoi hata utoe shahada mshenze, akamkata kichwa. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kafiri mmoja upanga karibu ya shingo katoa shahada akamaliza. Mtume alikasirika kuliko kiwango chochote kile. Akaambia sahaba, Rasulullah, yashatupiga sana hawa, tuatakuwa shinda leo kutoa shahada. Mtume akaambia, utakuja kuijibu vipi la ilaha illallah siku ya kiyama? Unajuaje kama katoa kweli au sio kweli? Mlichokifanya si kizuri. Na ndio maana aya za Qur'ani zinatuambia kafiri amefukuzwa halafu akaelekea katika Kaaba, aachwe asiuliwe, kwa sababu anaigusa Kaaba basi anazingatiwa kwamba kaingia katika sehemu ya amani. Ndio maana mkipata taarifa, baadhi ya viongozi wengi wanafanya makosa majinai katika nchi zao, wanaelekea wapi? Wanaelekea Maka, kama tasbih. Na sasa katika sehemu ya amani. Jini mkorofi kana mdhulumu mtu anapofanyiwa kisomo cha nguvu, akitoka tu kaelekea wapi? Kaelekea Maka. Sasa huko ndo kunako nusura yangu. Nyumba tukufu, lakini viongozi wake wanaichafua.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa yuridu an yakhda'uk, na pindi wakitaka kukuhadaa kupitia hiyo amani wanayoitaka wewe wasikushughulishe, kwa sababu inawezekana wanataka suluhu lakini wapate nguvu za kujiandaa mara pili kuja kuvamia wewe. Tunakwambia fa inna hasbaka Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye atakayekutosha. Huwa alladhi ayyadaka binasri, yeye ni ambaye atakayekutia nguvu wewe Muhammad kwa kukunusuru, manake kwa nusura yake, wa bil mu'minin, na kwa waumini vile vile waliokuwa nyuma yako. Wa alafa baina qulubihim, na Mwenyezi Mungu akaziweka pamoja nyoyo zao. Walikuwa wanafanyiana uadui, wanafanyiana bughdha mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu akabadilisha bil adawati hubban, baada ya uadui ukawa ni mapenzi, wabitabaudi qurban, na kule kujitenga wakawa wako karibu zaidi. Imamu Qurtubi rahimahullah anatuambia wa kana ta'lifu alqulubi ma'a al'asabiyyati ash-shadid fi al-arabi min ayati an-nabi sallallahu alayhi wasallam muujizati. Katika muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kuwachukua Waarabu hali ya kwamba walikuwa wana nini? Wana taasub. Ukisema taasub manake wana umimi wao kwa wao, hawasikilizani, wanapigana. Na ndio maana ukaambiwa katika kabila la Aus na Khazraj walipigana kitambo cha miaka 40, lakini alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafunganisha mikono, wakawa wakakubaliana. Hapo wakaanza kutengeneza udugu, na ndio ndipo mpaka leo ukapata kitabu kinaitwa nini? Ahlal Badri. Katika mule mna watu nani? Aus na Khazraj, wa sayyidina fulani al-Khazraji tunasema radhiyallahu anhu, bi sayyidina fulani al-Ausi radhiyallahu anhu. Pia vile vile al-Muhajiri. Masahaba hao aina tatu ndio wale ambao wamefungamana wakaacha uadui wakaweza kutetea Uislamu mpaka kiyama. Kitabu hichi kitakuwa kinafanya kazi kubwa mno. Hakuna alim aliyepanda daraja isipokuwa siri anayo Ahlul Badri, ndiyo nini? Ndiyo tawassuli yake. Kwa Ahlul Badri sio kwamba majina ya kusomea watu baada ya kuiba tu na kufanya mengine, la, bali ni tawassul. Kaa mwenyewe fanya uradi, tawassul na hawa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaambia ifalu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, kwani kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari kawaridhia tu hapo. Bila shaka tunajua kwamba kuna watu wako chini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa katika ardhi yetu, kuna watu wako chini ya kiongozi, akisema tu kauli inatoka kwa kiongozi, unataka kufanya hivi, basi kafanya nini? Kanyanyua mikono. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba huyu yuko karibu na kiongozi. Na Mwenyezi Mungu vile vile ana watu wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba hakika Mola wenu ana watu wawili, hao ni maalumu. Akasema ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatu, wale ambao wamebeba Qur'ani ndiyo vipenzi wa Mwenyezi Mungu na watu mahsusi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo nyuma ilikuwa Qur'ani ni uchafu. Sasa hivi Qur'ani ni dili kila nchi. Wewe soma Qur'ani tu. Ukihifadhi Qur'ani hata usipite shule banda moja, utaingia chuo moja kwa moja sasa hivi. Kama huamini, mtafuteni alihifadhi Qur'ani, mleteni nampeleka chuo kikuu moja kwa moja, hata banda hajapita. Ye wapo wao thubutu. Kitabu kizito tukihifadhiwe kichwani maana. Kuna kijana mmoja alitolewa hapo Magomeni jitini. Alihifadhi Qur'ani, lakini ndio vijana wetu. Baadaye akajiunga na vikundi fulani, akawa mnywa pombe na mvuta bangi. Sasa mzazi wake kwa kweli kakasirika sana, kila wakati anaomba Mwenyezi Mungu. Sasa kulikuwa kuna mdogo wake yuko kule, yuko wa Sudani, kipindi cha jichafuka Sudani. Akaambia bwana, mpaka sasa hivi mwanao huko kachafuka, mvuta bangi hii fulani fulani. Sasa akasema mfanyie utaratibu huyu, mwambie aje atembee, usimwambie anakuja kufanya nini. Basi yule bwana kule akaanza kumtafutia vitu vya chuo kikuu. Sasa na yuko uwanja wa ndege na basi, mwanangu, hizi nywele fanya nini?
Punguza, anasema achana na mimi mama bwana, acha kwanza, ngoja nikajirushe. Kufika kule kuonekana tuna mashehe, mnatuletea mtu gani bwana huyu mshenzi? Akwanza subirini, asema hakuna, mtoeni haraka haraka tutaki huyu mlevi ati. Basi kati ya kupekuliwa vyeti vyake kaja kutikana cheti kahifadhi nini? Qur'ani. Pale pale walitoa suluhu, wakasema kwanza mwekeni pembeni. Kuja kusikiliza na ulevi wake bado vitu vipo, akaambia mpelekeni. Kaingia chuo kikuu na ulevi wake kaacha, alhamdulillah. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa Qur'ani bado inataka.